بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na hikma zake ametuumba na akatuchagua katika viumbe wengi aliyowaumba ili kutufadhilisha sisi kuwa tofauti na sisi tuwe ni bora kuliko viumbe wote aliowaumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe ambavyo havijulikani idadi yake, mwisho wake ni vingapi na mwanzo wake ni vingapi. Akaumba viumbe vyote alivyoviumba, lakini kwa mapenzi yake na kwa hikma zake akamjalia kiumbe mtu, mtoto wa Adamu, awe ndiyo kiumbe bora mwenye utukufu, mwenye fadhila kuliko viumbe vingi alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika sisi tumemkirimu sana mwana wa Adamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukawa tunawabeba wana wa Adamu katika bara na bahari, yani safari zao za baharini ziwe na wepesi, wasipate tabu, kwa kuna vyombo maalum wakitaka kusafiria bahari wanatumia vyombo hivyo, na wakitaka kusafiri kutumia bara wasipate tabu, kuwe kuna vyombo maalum vinavyowapeleka kwenye safari zao hizo. Hii ni katika fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yote hiyo ni ndogo. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tukawaruzuku wana wa Adamu katika sampuli mbalimbali za riziki ambazo viumbe wengine wanakula makapi ya riziki tamu anayokula mwanadamu. Mwanadamu anakula kiazi, anakimenya, yale maganda aliyoyamenya ndiyo anatupiwa punda, ndiyo anatupiwa ng'ombe, ndiyo anatupiwa mwingine, anakula yakiwa yameoza, yamekusha toa mafunza, yule anakula anaona raha mifunza na minyangarika ambayo mwanadamu alimenya, akapika, akatia na chumvi, akatia na vitu vitamu mbalimbali, mafuta na vinginevyo. Hiyo ni riziki tamu ailayo mwanadamu, makapi yake na maganda kamtupia mwingine anakula, na yeye ananeemeka. Sio kwamba ndo anakula mafunza, anakula jalalani, kwamba ndo anakula la la la, kila siku punda wapo, wala hawaumwi na malaria na maradhi gani, kwa sababu tunakwenda kula majalalani. Lakini mimi na wewe tukienda kula jalalani, tahamaki ile mtumba. Mtumba maana yake hapo sasa tunaanza kuhangaishana kupelekana mahospitalini. Kwa nini? Kenda kula jalalani au kala kitu, tunda, chungwa limekushaoza, linampelekesha sasa, imekuwa hana amani, utulivu, mazungumzo na watu, tumbo linamwendesha dakika mbili chooni, dakika nini, kala embe au chungwa ambalo limekwisha kuanza kuchacha. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukampa mwanadamu riziki nzuri nzuri. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawafadhilisha wao juu ya wingi tuliowaumba, tafdhilan, ufadhilisho uliokuwa mkubwa usiokuwa na mfano.
Haya yote aliyotufanyia Allah jalla jalaluhu, hakufanya Allah kwa mchezo. Kuna malengo anayoyataka Mungu muumba tabaraka wa taala, mimi na wewe tuyafikie malengo hayo, tukapewa mazingira mazuri hapa duniani ili tukija tufikie katika mazingira mazuri, tusiwe katika mazingira ya tabu. Na kabla hatujaja hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba kuonyesha anataka tukija duniani tufikie lengo maalumu. Kabla ya kuja duniani tupo katika alamul arwahi, ulimwengu wa roho, kabla ya kutiwa katika viwiliwili roho zetu, tena tukatiwa katika matumbo ya mama zetu, tukaletwa katika ulimwengu wa dunia. Kabla ya kufika katika vituo vyote hivyo, katika alamul arwah, ulimwengu wa roho tu, Allah ameziumba roho akazikusanya mbele yake, akaziambia maneno haya. Maneno ni maneno muhimu sana. Maneno haya ni ahadi, kila mmoja katika sisi amepitia katika ahadi hiyo. Lakini watu wakishakuja duniani huwa kama wanajitia pambani hivi, wanajifanya wameisahau. Hiyo haisahauliki kwa kila ambaye atakikamata kitabu cha Mwenyezi Mungu mkononi, basi hicho kitu chuma kinampiga hicho chuma kimo katika Qur'ani, anakumbushwa kila siku akisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Al-A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Aya mbili hizi, mimi na wewe ambaye hivi sasa tunazungumza na kusikilizana tumepita hapo, na wale wanaotusikia huko nje wamepita hapo, na asiyetusikia atakayetusikia katika zama zozote pahala popote baada ya rekodi hizi kuenea kapita pahala hapo. Sasa kama alikuwa kaghafilika mwana wa Adamu, basi na akumbuke mapema ahadi hii. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Kumbuka Mola wako alipochukua kiumbe chochote ambacho kiliekewa ahadi kukanyaga katika mgongo huu. Asili ya kiumbe ni kutoka katika mgongo wa babake, maji ya uzazi, min dhuhurihim, kutoka katika migongo yao, yaani vile vizazi vyao vyote, yaani baba, mwanawe, mjukuu wake na wale wote wakakusanywa pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim, na Mwenyezi Mungu akawataka watoe ushahidi kwa nafsi zao wenyewe bila ya kulazimishwa, kwa suala moja madhubuti. Suala lenyewe Mwenyezi Mungu aliwauliza viumbe wote tukiwemo mimi na wewe, alastu birabbikum, je, mimi siye Mola wenu ninayestahiki kuabudiwa na nyie? Nataka nikupelekeni duniani. Mazingira hayo ni kabla hatujaletwa duniani, ndiyo kwanza roho tu zimeumbwa, hazijatiwa katika viwiliwili zikakanyaga katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu anaziuliza, nataka nikupelekeni huko duniani huko, mtakwenda kumwabudia nani? Ni mimi au kuna mwingine? Si mimi ndo nilokuumbeni hapa? Alastu birabbikum, je, sikuwa mimi Mola wenu mlezi nayestahiki kuabudiwa na nyie? Qalu bala shahidna, viumbe wote pahala hapo akasema bala. Hii ni harfu ya jawabi ya kukubali baada istifham, baada ya kuwa kuna swali huku nyuma limeulizwa. Tunakubali, kwa nini isiwe hivyo? Ndivyo, wewe ndiye Mola wetu, na ukitupeleka duniani tutakwenda kukuabudia wewe. Sisi nani mwingine tukamwabudie na wewe ndio ulotuumba? Kama alikuwa anataka yeye aabudiwe na yeye angeumba, lakini kwa vile muumbaji ni wewe peke yako na wewe ndiyo Rabbu mlezi wa viumbe vyote, basi hakustahiki kwa mwingine yoyote kupelekewa sampuli za ibada isipokuwa wewe peke yako. Alastu birabbikum qalu bala shahidna, wakasema wewe Mola wetu ndiye unayestahiki kuabudiwa na sisi tunashuhudia hilo. Walipojibu jawabu hilo viumbe, na mimi na wewe tulikuwepo hapo wakati tunajibu. Kama ulikuwa umesahau ndugu yangu Muislamu, ndo aya hizi zimewekwa makusudi ili ukumbuke.
Wewe na mimi tulisema huko, tukija hapa duniani hatuji kuabudia chengine hapa. Hapa ni Mungu mmoja tu, Muumba tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akasema kuziambia nafsi zote wakati ule pale, na kuulizeni suala hili makusudi, an taqulu yauma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama ikifika, nshakupelekeni duniani, mshakufa na kufufueni sasa, nataka kukulipeni kwa mlioyafanya duniani. Msije mkanambia nyinyi an taqulu yauma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, mkaja mkanambia ya Rabbi, sisi tulikuwa tumeghafilika na tulilisahau kabisa. Kama kuna mtu hapa kaghafilika, ndo tunakumbushana mapema, asije mtu akaenda mbele ya Allah akamwambia Allah, ya Rabbi, nilisahau, miaka mingi imepita toka tupo katika alamul arwahi mpaka tukaja katika ile marhalatu rahim, katika tumbo la uzazi, tukatoka tena katika tumbo la mama tukaja katika marhalatu dunia, tupo katika kituo cha duniani. Tukitoka hapo tumekwenda kwenye marhalatul barzakhi, kwenye maisha ya barzakh, yani baada ya mtu kuondoka duniani uhai ukakatika, akaingia katika kifo kabla ya kufufuliwa. Wale waliozikwa wapo katika maisha ya barzakh. Hata kama mtu hajazikwa, amekufia baharini, ameliwa na samaki, ameliwa na mnyama porini, madhali amekatika katika uhai huu wa dunia tulionao hivi sasa, kabla ya kufufuliwa siku ya Kiyama, kipindi hichi chote ni maisha ya barzakh. Baada ya kumalizika maisha ya barzakh, ndio watu tunakwenda kwenye marhalatul qiyama, wanakwenda katika marhala na kituo cha kisimamo kizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hicho ndo kituo cha mwisho hicho, conclusion hapo sasa. Baada ya matuo yote watu waliopita duniani huku masagazaga wameabudu hawa, conclusion ni hapa, msije mkanambia ikifika siku hiyo ya mwisho, an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, hakika sisi tulikuwa tumeghafilika na hili. Au taqulu, au mkaja mkasema. Maanake inawezekana mtu asiseme hivi kwamba mimi nilisahau hilo, inawezekana asiseme hivyo, lakini akaja akasema innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha ni baba zetu kabla ya sisi kuja duniani. Wao walikuwa hapa duniani wakafanya ushirikina we, wakaabudia visivyostahiki kuabudiwa we, wakagaragara kwa viumbe we, kwenye mizimu, kwenye maiti, kwenye wakafanya ya kufanya. Nani? Baba zetu. Kwa hivyo walipotuzaa sisi, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni vizazi, watoto tuliokuja baada ya baba zetu. Kwa hivyo sisi tukifuata nyenendo za mababa zetu. Kuna watu watayasema haya mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaifunga hiyo hoja kabisa, msije mkanambia walishirikisha baba zetu kisha sisi tukaja baadaye. Kwa hivyo sisi kosa letu liko wapi? Afatuhlikuna bima faala almubtilun, hivi utatuadhibu sisi kwa walioyafanya hawa? Makosa ni ya hawa. Sisi tumezaliwa tu tukapelekwa kwenye mzimu, tumezaliwa tu tukapelekwa kwenye ushirikina, tumezaliwa tu tumepelekwa kwenye kupiga ramli, tumezaliwa tu tunajikuta tunayafanya mambo ambayo wameyafanya wazee wetu. Mwenyezi Mungu anaifunga kabisa hoja hiyo. Antakulu au takulu, au msije mkanambia innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha ni baba zetu waliotangulia kabla yetu sisi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni kizazi kilichokuja baada yao. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, ya Rabbi, utatutia adabu sisi kwa walioyafanya wao. Hayo maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuyafunga, hizo sio hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni ahadi ambayo mimi na wewe tuliichukua huko kabla hatujaja hapa duniani. Hii tunakumbushana ili asije mtu akasahau. Na mwenyewe Tabaraka wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin.
Watu wasije wakaweka fikra potofu kama Mwenyezi Mungu kaumba viumbe ana haja fulani hivi kwamba labda itafika wakati atazeeka, akishakuzeeka pafanywe uchaguzi pale, nani atarithi madaraka yake. Kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na njaa fulani kisha aumbe viumbe, hebu haraka haraka ndeni kanitafutieni viazi nje nile, nendeni haraka haraka tafuteni mchele nje. La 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 la. Wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini na watu illa liya'buduni, isipokuwa waje kuniabudia peke yangu. Ma uridu minhum min rizqin, mimi sitaki kutoka kwao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala mimi sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuruzuku. Tena katika sifa hiyo ya kuruzuku, watu watoe wasiwasi, ikiwa riziki yako imeandikwa itakufika tu, kwa sababu mwenye kuruzuku sifa yake dhul quwwatil matin, ni mwenye nguvu madhubuti. Kama imeandikwa ni yako, itakufika popote ulipo. Hakuna wasiwasi katika hilo, kwa sababu mwenye kuruzuku ni dhul quwwa, ni mwenye nguvu, tena nguvu zake ni matin, madhubuti, hazitetereki. Huna mahallu shahid anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana lina'budahu wahdahu, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba ili tumwabudie peke yake. Wama khalaqtu, ma khalaqtu, mimi sikuumba aljinna wal insa, majini na watu. Hadhihi jumlatun manfiya, hii ni sentensi ambayo Mwenyezi Mungu anakataa. Waljumlatu almanfiyatu yatahaqqaqu ma'naha idha jaa ba'dahu au ba'daha adatu istithna'in, inapokuja baada yake chombo cha kuvusha, ndiyo uhakika wa maana yake inajulikana hapo. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala illa liya'buduni, illa adatu istithna'in. Wa yaqulu ahlu al-lugha almustathna huwa ismun yudhkaru ba'da adatin min adawati al-istithna'i mukhalifan lima qablaha fil hukmi. Kikija chombo cha kuvusha maneno katika lugha ya Kiarabu, kazi yake ni kumvusha huyu anayekuja mbele kutokana na hukumu iliyotajwa nyuma na kuonyesha kuwa uhakika wa hichi kitu kilichotajwa mbele ni hivyo hivyo tu. Allah anasema mimi sijaumba majini na watu. Lau aya ingemalizia hapa, ingelikuwa Allah amekataa kitu ambacho kipo. Sijaumba majini na watu, lakini wapo, kuonyesha kwamba kuna kitu anachokikusudia kwa kule kukataa kwake kwamba ye hajaumba majini na watu. Kivipi? Sijaumba majini na watu isipokuwa, illa, isipokuwa, bimaana kinachokuja mbele ndo kinakanusha hukumu ya nyuma. Illa liya'buduni, isipokuwa waje kuniabudu mimi. Ala, kumbe hizi ibada zilizotajwa baada ya adati alistithnai ndio zinakwenda kinyume na hukumu iliyotajwa nyuma. Maana yake lau kama si ibada wasingeumbwa majini na watu. Kwa sababu ya ibada ndiyo maana wameumbwa majini na watu. Hiyo ndiyo nahwu na lugha inavyotuelekeza na balagha. Lau kama sikumwabudia Allah peke yake, kungekuwa hakuna sababu ya mie na wewe kuumbwa mtu. Tungeliumbwa kama punda tu, tule majani alafu yaishe. Lakini kule yule kaumbwa punda na yule kaumbwa paka, mimi na wewe tukaumbwa kuwa ni watu. Mimi na wewe ndo twachukua punda tunambebesha mizigo. Kuna hikma maalumu ya kufanya hivi, la sivyo tungeliumbwa tu kama ng'ombe, kama punda, kama kadha kama kadha kama kadha. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni kwa mchezo mchezo tu? Wa annakum ilaina la turjaun, kisha kwamba sisi nyinyi hamtorejea kwetu sisi. Fataala Allahu almalikul haq. Wallahi Mwenyezi Mungu ametakasika kufanya mchezo huo, yani aumbe viumbe sampuli hii ya kibinadamu, viumbe bora kabisa, kisha baadaye wafe, alafu ndio iwe basi hakuna kitu. Allah katakasika kufanya mchezo kama huo, katakasika kufanya mchezo kama huo. Huu ndugu zangu ni utangulizi mfupi sana juu ya jambo ambalo tunataka kulizungumza. Allah hajatuumba kwa mchezo, bali katuumba kwa malengo maalumu ya kuja kumwabudia yeye. Hivi huoni ufahari? Hivi huoni utukufu? Hivi ndugu yangu huoni ubora?
Kuwa wewe wasifika kuwa ni Abdullahi, ni mja, mtumwa, mtumishi wa Allah peke yake. Mbona watu wanaona utukufu duniani kuambiwa huyu ni mtumishi anafanya kazi katika ofisi ya rais, na huyo hayuko tayari kukhalifu amri ya rais kwa sababu ya upuzi wa mwingine yoyote, hata kama ni baba yake, hata kama ni yoyote katika watu wake, atamwambia kwanza kuna oda, maelekezo ya rais na yatekeleza haya, kheri nkosane na wewe nisikosane na huyu. Huu ni utukufu wa kibinadamu jamaa. Utukufu uliokamilika ni sisi kuwa tayari kumkasirisha yoyote, kumchukiza yoyote, ili mradi aridhike Mungu Muumba tabaraka wa taala. Kupata sifa na cheo cha utumwa, lakini utumwa ni utumishi wa Allah tabaraka wa taala, ni katika sifa bora. Kila mtu anavyozidisha utumishi kwa Allah ndivyo anavyozidi kupanda daraja mbele ya Allah, na kila unavyozidisha utumishi kwa kiumbe ndivyo unavyozidi kujiporomosha na kujidhalilisha hapa duniani. Haijatosha bado kuwa haya pekee yatulazimisha sisi kumwabudia Allah tabaraka wa taala peke yake na tusimshirikishe na chochote. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadith al-Qudsi al-Jalil, ana aghna shurakai ani shirki, mimi nimejitosheleza kutokana na washirika, sitaki kushirikishwa mimi. Man amila amalan, yoyote atakayetenda tendo lolote, ashraka ma'iya fihi ghairi, akashirikisha ndani ya tendo hilo mwingine pamoja na mimi katika ibada. Anaswali kwa ajili ya Mungu, lakini pia watu wamuone. Anaadhini, anatoa sadaka, anasomesha, anakwenda haji, anafanya ibada yoyote, anamfanyia Mungu, lakini akashirikisha na wengine wakuwemo ndani ya ibada ile, wamsifu, wamuone, waseme, wakadha wakadha. Anayefanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema mtu akifanya hivyo, taraktuhu wa shirkahu, nitamuacha na shirki yake. Wewe si uliona uzito, uliona kinyaa kufanya ibada kwa ajili yangu mimi tu? Mwingine akisema, akifurahi, akipenda, akichukia, atajua mwenyewe. As long as wewe unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo imetosha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaambia watu waliokuwa wakifanya ibada kwa ajili ya wengine, idhhabu ila alladhina kuntum tusharikunahum fi dunya, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwashirikisha katika dunia. Fandhuru, kisha muangalie, hal tajiduna indahum jazaa, je, huko mtapata malipo kwao? Si raha ilikuwa duniani kufanya matendo ili watu waone, ili watu wasikie, ili watu wa... Hizo ni ibada za Allah, lakini mtu kafanya ibada hiyo, kamwabudia Allah ndani yake, kamshirikisha na mwingine amuone au amsikie, amsifu. Jambo hilo peke yake Allah atamwambia ondoka mbele yangu, nenda katafute malipo kwa yule. Geuza kinyume, ubaya utakuwa ubaya mkubwa kiasi gani mtu asipomwabudia Allah kabisa akamwabudia maiti, asipomwabudia Allah kabisa akaabudia mti, asipomwabudia Allah kabisa akaabudia pango, asipoabudia Allah kabisa akaabudia jiwe, asipomwabudia Allah kabisa akaabudia chochote kinachoabudiwa. Uzito utakuwaje ikiwa aliyemwabudia Allah ndani ya ibada ya Allah akamshirikisha na mwingine ili amuone, amsifu, amsikie? Huyo Allah atamtimua, amwambie nenda kwa yule katafute malipo yako. Huyo kamwabudia Allah lakini kashirikisha ndani ya ibada yake. Vipi yule ambaye hajamwabudia Allah kamwe? Maanake hapo ndo pahala panazidi, yazidu tinu balla, hapo ndio udongo au unga unazidi maji. Baada ya kufanya chapati, watu sasa watapika uji, uji kabisa, unga ushazidi maji, hawajui wafanye chapati, hawajui wafanye mkate wa maji, hawajui wafanye nini, unakwenda unafanywa uji wa ngano sasa. Haya ndugu zangu wa Kiislamu, ni mambo mazito sana, na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hapendi, anachukia, anakasirikia jambo la kushirikishwa yeye. Yani wewe unafanya ibada wamshirikisha mwingine, au usifanye kabisa, Kumfanyia yeye ukamwabudie mwingine. Do, hilo jambo mtu kajitafutia balaa kubwa, hajapatapo mtu kukutikana na balaa, balaa ambayo ina mwanzo haina mwisho, kuliko balaa la mtu kuwa mshirikina. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Inna harfu taukidin wa nasbin, ni harfu ya kutilia mkazo. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaghfiru, hasamehe, hasamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana, ni mwingi wa huruma. Ametangaza kwa watu waliofanya israf katika ulimwengu, wamekwisha zini, wamekwisha lewa, wamefanya kufanya, wakimuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuwasamehe. Ole wake atakayekufa hajaomba msamaha dhambi ya ushirikina, hasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, la yaghfiru, hasamehe, hasamehe an yushraka bihi, kushirikishwa yeye, no abadan hasamehe. Wewe kabla sijakupeleka duniani nilikuweka mbele yangu kukutaka ushahidi mwenyewe, na ukatoa ushahidi kwamba ukienda duniani utaniabudia mimi tu. Na nilipokupeleka duniani nikakuletea mtume akakwambia Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kwenye Qur'ani kukaa kuna aya wengine wazisikia wazisoma kila siku, iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunakuabudu. Watu wa lugha ya Kiarabu wanatuambia sisi, idha quddima man kana yastahiqu at-ta'khir fahuna yufidu al-hasr, anapotangulizwa mtu ambaye alistahiki kucheleweshwa, hapo maana yake ni kuwekwa mpaka, hasr, kuweka mpaka, maana hicho kitu kiko hivyo hivyo, kina mubalagha wa hali ya juu. Kimaana ilistahiki aya ya Qur'ani nje ya Qur'ani, hatutaki kuibadilisha Qur'ani, lau nje ya Qur'ani kilugha ilistahiki kusemwa na'buduka iyyaka au na'budu iyyaka, twakuabudia wewe tu. Hii iyyaka hii kwa sababu ni dhamiru nasbin daiman yakunu maf'ulan bih, dhamiri ya nasbi ambayo yatakuwa kukaa pahala pamfanyiwa kitendo, ilitakiwa ije baadaye. Kwanza ije nini? Ije fi'li na fa'il. Na'buduka, twakuabudia wewe, iyyaka taukid, au na'budu iyyaka, twakuabudia wewe tu, ndio aya ilitakiwa ije hivyo. Lakini hii iyyaka ikichukuliwa ikaletwa mwanzo, kisha fi'li ikaja mwisho, iyyaka na'budu, hapo pahala hapana hivi wala vile, hakuna msamaha, hakuna msamaha baada ya iyyaka kuja mwanzo, kisha na'budu ikaja baadaye. Hii ni lugha ya Kiarabu ina hukumu hivyo. Ni kheri kungelikuwa kuna wepesi, ingelianza na'budu iyyaka, hapo pangelikuwa kidogo pangeonekana pana mwanya, lakini Mwenyezi Mungu mwenye hikma, hikmatun baligha, hikma zilizofikia mbali sana katika kupangilia maneno, akaleta kwanza iyyaka, kisha ndio ikaja naabudu. Hawezi kumsamehe, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe madhambi ya kushirikishwa yeye, wa yaghfiru, na anasamehe ma duna dhalika, yale madhambi mengine yaliyo chini ya hapo, dhambi ambayo iko chini ya ushirikina, Mwenyezi Mungu anaweza kumsamehe mtu kafa mlevi, kafa mzinifu, anaweza kumsamehe akiamua mwenyewe, amua kumsamehe hata kama hajatubia, akiamua kumsamehe, la yusalu amma yafalu hum yusalun, haulizwi kwa kile alichokifanya. Hawezi mtu kusema nageji mimi, msikubali mimi, mbona umemsamehe mimi, sendi motoni mimi mpaka hiyo hamna mbele ya Mwenyezi Mungu. Akiamua huyu namsamehe fi awali wahla, mwanzo kabisa, wewe nimekusamehe, ondoka nenda zako, hakuna mwenye kutia comment. Na akiamua atamtia motoni kwanza amwadhibu, kisha baadaye amtoe ampeleke peponi, hakuna comment, hakuna anayeweza kujaji lolote. Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa maamuzi na maamuzi yake anakwenda kwa uadilifu. Lakini aliyekufa na ushirikina hakuna hata mwanya wa kusema inawezekana atasamehewa kwa aya hii, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, na anayasamehe yale madhambi mengine yaliyo chini ya hapo, lakini hasamehewi kila mtu vo, liman yashau, Kwa yule anayemtaka mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe. Waman yushrik billahi, na yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, huyu mtu amezusha dhambi moja kubwa sana. Hiyo aya imo katika Sura An-Nisa. Aya nyingine iliyomo katika Sura An-Nisa hiyo hiyo imekuja hivi hivi, ya pili hiyo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sura moja aya mbili zenye muundo mmoja zenye kutisha. Mwisho huku ndo zinamalika kutofautiana. Atakayemshirikisha Allah kaleta uzushi wa ajabu, na atakayemshirikisha Allah amepotea upotevu wa mbali sana. Man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Allah, fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Mtu mmoja hana thamani kabisa, mshirikina hana thamani kabisa. Amwatun ghairu ahya, yani hawa ni wa maiti wanaotembea, maiti wanaotembea, yani hawana maana ya kuwepo kabisa katika mgongo wa ardhi, wanalaaniwa na kila kitu. Fakaannama kharra minas samaa, ni sawa na mtu anayeporomoka kutoka juu mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru, kabla hajafika chini ndege wakawa wanamdonoa donoa, yani kwa ufupi hafiki chini, anamalizika huko huko angani. Au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, au upepo ukamchana chana ukamtupilia mbali kabisa, kwa sababu ya hana thamani ya kukanyaga hapa. Ni sawa na mtu aliyokamatwa juu akatupwa chini, asifike chini apotee. Mushrik. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mwenye kufanya jambo ambalo limekubalika katika sheria kwamba hili jambo ni ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo kwa ajili ya waja wake ambao watakuwa ni watiifu kwake. Lakini kwa upande wa washirikina, Mwenyezi Mungu amesema ni haramu kwenda peponi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika si vinginevyo, innahu dhamiru sha'n, hakika mambo yalivyo, jambo lilivyo huko mbele ya Mwenyezi Mungu, basi mambo yako hivi: man yushrik billahi, yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, faqad, kwa hakika harrama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu. Fi'lu madhin ba'da qad yufidu at-tahqiq huna, qad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika ameharamisha Allah kwa mtu huyu kwenda peponi. Ni haram, ni haram, ni haram. Wa ma'wahu an-nar, na kama mtu ni haram kwenda peponi, hakuna soko huko au bahari ya kwenda kuvua. Ni haram kwenda peponi, mafikio yake ni motoni. Wa mali dhalimina min ansar, na hawa madhalimu hawa waliochukua haki ya Allah wakaipeleka kwa wengine. Haki ya Allah ni nini? An yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni viumbe wamwabudie Allah wasimshirikishe na chochote. Hivyo yoyote atakayechukua haki ya Allah akaipeleka kwa mwingine akamwabudu mwingine, huyu ni dhalim. Ndugu zangu, ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko dhalimu aliyedhulumu haki ya Allah? Ikiwa Allah anasema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, mimi nimeharamisha dhulma kwangu mwenyewe na nikaifanya dhulma kwenu nyinyi iwe ni haramu, basi msidhulumiane nyinyi kwa nyinyi. Vipi mtu akichukua dhulma akaipeleka kwa Allah? Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa, kwa sababu umechukua haki ya Allah ukampelekea mwingine. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akaharamisha pepo kwa yule ambaye atakuwa na sifa ya ushirikina na amemwahidi moto na madhalimu kama hawa.
Hawana yoyote atakayewanusuru kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, katika kuonyesha uzito wa jambo la shirki, ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yaangamizayo, yenye kuangamiza. Yani mtu akilifanya moja tu kaangamia vibaya vibaya. Na kwa madhambi mengine madogo madogo, lakini kuna mengine ni madhambi makubwa. Mtu akithubutu kuingia katika dhambi hiyo ameangamia, maana yake amezama katika moto wa Jahannam, hatotoka tena. Almubiqat yani almuhlikat. Ijtanibu as-sab'a almubiqat. Faqila ya Rasul Allahi wama hunna, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni yepi hayo mambo ambayo watu wakiyafanya wataangamia? La kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashirku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na katika aya zenye kuelezea Ibadur Rahman, Mwenyezi Mungu kwanza kabisa alipokataa waja wa Mwenyezi Mungu hawawezi kuwa na sifa kadhaa wa kadhaa, sifa ya mwanzo anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, kisha ndo zikaja wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, kisha ikaja wala yaznuna. Haya yote ni madhambi makubwa makubwa, lakini la kwanza kabisa walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Ibadur Rahman, wanaopendeza kwa Allah ni wale ambao hawamuabudi mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huna yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika madhambi saba yenye kuangamiza moja kwa moja, hakuna hivi wala vile, ashirku billah. La kwanza kabisa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wasihru, na uchawi. Uchawi, na uchawi unafanywa, na katika sampuli za uchawi ni kupiga ramli kama tutakavyotajia na baadaye hapa mbele kidogo. Uchawi ni katika madhambi yenye kuangamiza moja kwa moja. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Ukimuua mtu kwa kumdhulumu, hilo ni jambo lenye kuangamiza. Damu, tone moja la Muislamu lina thamani kuliko Al-Kaaba. Tone la damu ya Muislamu lina thamani kuliko Al-Kaaba. Ukiimwaga damu ya Muislamu, maana umefanya jambo lenye kuangamiza. Wa aklu riba, na kula riba. Wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima. Mzee wake ametangulia, watu wakamdhulumu, wakaila mali yake. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, wanaokula mali za mayatima wasijibashirie kheri, bali wajibashirie shari. Innahum yujarjiruna fi butunihim nara jahannam, hakika wao wanasokomeza katika matumbo yao moto wa jahannam. Watawalli yauma zahf, lakini pia katika mambo yenye kuangamiza ni mtu kukimbia siku ya vita. Waislamu wanapambana, vita vimechachama, yeye akaona hapa bora nikimbia, akatupa silaha akakimbia. Huyu mtu kaangamia. Hakuna kuondoka katika uwanja wa vita, pigana mpaka vita vishe hapo. Wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na kumsingizia uongo mwanamke mwema aliyejihifadhi mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akamsingizia uzinifu. Wa bila aks, mwanamme mwema aliyejihifadhi muumini wa kisawasawa, watu wakimsingizia dhambi ya uzinifu au dhambi ya ulawiti, hilo ni katika mambo yenye kuangamiza, ndugu zangu wa Kiislamu. Huna mahalu shahid ni kwamba shirki ni katika mambo yenye kuangamiza la mwanzo kabisa, na kama anavyosema al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab radhiyallahu ta'ala anhu, wa a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid wa a'dhamu ma naha anhu ash-shirku. Jambo la mwanzo kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuabudiwa yeye peke yake, Na jambo la mwanzo kubwa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni kushirikishwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabudieni Allah peke yake wala msimshirikishe na chochote. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, njooni nikusomeshieni Mola wenu. La kwanza ni haramu ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, haijapatapo kufanyika dhambi duniani ikamkasirisha mno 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 Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dhambi ya kushirikishwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu yoyote atakayeingia kufanya uchawi sasa, na huu uchawi upo na watu wanajifunza na wanauendea mbio na wanaufanyia kazi na hutishana kabisa watu, tania watu wote hapa, lakini sio mzee fulani, sio mzee fulani. Na mwenyewe ufika kusema anayetaka kunijua mie nani, basi ajaribu kuchukua ng'ombe wangu, ajaribu kuchukua kuku wangu, ajaribu kuchukua kitu fulani changu, atanijua mie nani. Anajisifu mwenyewe ni gwiji. Ya akhi, ashfiq ala nafsik, ionee huruma nafsi yako. Huwezi wewe kuvumilia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anta abdun dhaif, wewe ni mja dhaifu. La tatakabbar ala wajhi al-ard, usijitie kiburi katika ardhi hii. Ishi kwa unyonge. Tawadhau yarfa'ukumullah, kuweni na unyenyekevu, Mwenyezi Mungu akunyanyueni. Msitake shortcut kwa kukimbilia uchawi. Hapana, usifanye hivyo, ionee huruma nafsi yako. Mtu mwenye kufanya uchawi huyo anahesabiwa ni kafiri, na ukafiri ni sawa na ushirikina. Mwenyezi Mungu amesema wayaghfiru ma duna dhalik, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yaliyo chini ya ushirikina. Sasa ukafiri hauko chini, ukafiri ni uko sawa na ushirikina, hivi sawa sawa, sambamba hivi. Kwa hivyo ushirikina ukubwa wake na ukafiri ukubwa wake ni sawa, ingawa anaweza mtu akawa kafiri na asiwe mshirikina, lakini kila mshirikina ni kafiri. Anaweza mtu akawa ni kafir, amemkufuru Allah, lakini hashirikishi, haabudi chochote, yani kafiri mpagani tu basi, kamkataa Mungu, huyo anaitwa kafir. Lakini ni mshirikina huyu? Si mshirikina, kwa sababu haabudi chochote. Lakini akisha kuwa mtu mshirikina, huyo amekufuru. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in ashrakta la yahbatanna amalu, ikiwa utashirikisha matendo yote yanaporomoka. Na tendo la mwanzo kubwa zaidi ni tendo la mtu kuwa Muislamu, kule kutamka shahada, kuwa Muislamu. Akishirikisha Uislamu umefanyaje? Umeporomoka, umekwenda chini, amekuwa kafiri. Hata kama atakuwa ni imamu, haifai kuswali nyuma yake mshirikina huyo, ondosha hapo mchawi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika kuonyesha wale washirikina au watu wenye kufanya uchawi nao ni makafiri na dhambi yao haisamehewi. Akifa mtu kafiri ni sawa amekufa mshirikina. Hizi ni dhambi ziko sawa. Allah anasamehe maaduna dhalik, anasamehe dhambi iliyo chini ya hapo, lakini siyo iliyokuwa sawa. Allah anasema wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Nabii Suleiman hajakufuru, waliokufuru ni mashetani ambao walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Elimu ya uchawi ndani yake na tija yake ni mtu kukufuru. Wachawi wana maagano huko, wanaagana na Mungu wao tabaraka wa taala. Hufika mtu ili apate uchawi, ule uchawi wake uwe na nguvu, hufanya kufuru kubwa, yani afanye jambo la kukufuru kweli kweli, laki sawa sawa. Uwekwe mathalan msahafu hapo, mbona unataka uchawi wewe? Msahafu huo hapo, haya, pandisha nguo, chutama, fanya haja juu ya msahafu hapo. Haya, pandishe nguo, achutame, afanye haja juu ya msahafu pale, haja kubwa au haja ndogo. Aha, wewe watufaa bado hapo. Asema hivi, ambao aseme ndio kiapo hicho. Kama unaona mtu akiwa rais huko huapishwa ukamata msahafu, na huko nako huko kuna mambo ya kuapishana huko, ili mtu awe gwiji kweli kweli, aseme Ewe Mwenyezi Mungu, nipe nkitakacho hapa duniani, ukaniadhibu utakavyo kwa akhera. Nipe nkitakacho hapa duniani, yani nikifanya fanya mazagazaga yangu mauchawi yameitika. Ndio maana unaona chawi likifanya mauchawi, uchawi upo. Hey, anaweza mtu akatolewa mkia kabisa. Shekhe, imamu, ustazi ana mkia, na tulikuwa tunamjua hana mkia, mkia wa punda kabisa. Wapi huo? Kashatolewa mkia na mzee fulani. Au pembe, ikawa kila kofia aivaayo haimfai, ana pembe sasa. Pembe zimetoka wapi hizo? Kashafanywa uchawi, uchawi upo. Au mtu akaamka asubuhi akimtafuta mzee hamuoni, anamuona bibi hapa. Kashakuwa bibi tena, na alikuweko mzee askari madhubuti mwenye shabaha kali, akidungua kule zimefika sasa, kisha kwa kibibi na mkono kinarembea hivi. Watu wanayafanya haya na uchawi upo. Sasa hawa watu wenye kufanya haya wamemkufuru Mola Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, uchawi hauna kheri yoyote, hakuna kheri yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wao wenyewe wanajua, sio kwamba hawajui. Walaqad alimu, na hakika wanatambua, laman ishtarahu, hilo jambo walilolinunua kwa mikono yao, uchawi wanaojifunza kwa mikono yao, ma lahu fil akhirati min khalaq, huko akhera hauna mwisho mzuri, hauna nafasi nzuri mbele ya Allah, kwa sababu mtu amevua iman kama anavyovua kanzu kutoka katika mwili wake kwa sababu ya uchawi, na uchawi ni ukafiri, mtu anakufuru moja kwa moja. Wala bisa ma sharau bihi, wallahi ni jambo baya mno ambalo wamelinunua kwa mikono yao, wamelinunua kwa nguvu zao. Lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. Qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Kabair, fatara khalqan kathira, utawaona watu wengi katika dunia, minadh-dhulali, katika watu wapotevu waliotoka katika njia sawa wakakaa katika njia ya batil, yadkhuluna fi sihri, wanaingia katika uchawi, na katika aina za uchawi ni kupiga ramli, kama ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametamka wazi, man iqtabasa shay'an min ilmi an-nujumi au min an-nujumi faqad iqtabasa shay'an min as-sihri zada ma zada, yoyote atakayejifunza elimu za kuangalia mambo ya nyota, nyota yake nzuri, nyota yake mbaya, nyota yake hivi, njoo tukusafishie nyota yako, nyota nyota nyota, mazaga mazaga. Unaoa wewe, usije ukamuingilia mkeo kwa mara ya kwanza isipokuwa mpaka iingie saa fulani. Washaangaliziwa, washapigiwa mahesabu pale. Ukimuingilia mwanamke kabla ya muda huu kufika au muda fulani ukipita, wewe ndoa yako itakuwa na mashaka tu. Kwa maana hiyo, jamaa akashaoa, lakini hawezi kufanya lolote, saa iko hivi, mke ni wake, kila kitu. Mume wangu njoo, subiri bado, ajizungusha, enda chooni, ukitoka chooni kenda wapi? Mume wangu, mume wangu, mume wangu, tulia, usiwe na wasiwasi. Ana saa yake, kashaambiwa subiri kamili. Huoni haya we, khabithi mkubwa. Kakaa na saa hivyo, msubiria mkewe. Moja, mbili, tatu, mabusu sasa anaanza hapo. Kaambiwa hivyo yeye sasa. Ikiingia kamili, anza kudonadona. Mpaka mwanamke wangu mwenda wazimu, lakini mume wangu vipi? Tulia mke wangu, ndo baraka zenyewe hizi. Kabla sija kuoa nilikwenda kupiga mahesabu, nikaambiwa wewe nikikuingilia kabla ya time hii utanitia mashaka. Kwa hii time niliopewa hii ndio hiyo hiyo. Usioe siku fulani, oa siku fulani. Msioe mwezi fulani. Vunja itikadi Muislamu kwamba kuna siku ukifunga ndoa hiyo siku ina nuksi. Vunja itikadi Muislamu kwamba kuna mwezi ukifunga ndoa huo mwezi una nuksi.
Mama Aisha anasema Mtume sallam amenioa mimi katika mwezi ambao watu wakiitakidi harusi ikifungwa katika mwezi huo hakuna mapenzi, hakuna kheri, nami ndo nilikuwa kipenzi cha Mtume kuliko wake zote. La tatashaamu, msijitie nuksi katika mambo ambayo hayakufungamanishwa na nuksi kabisa katika sheria yetu ya Uislamu. Kwa hivyo utawaona watu wengi katika watu waliotoka katika njia sawa, walioingia katika njia ya upotevu, wanajiingiza katika mambo ya uchawi, mambo ya kujifunza, mambo ya kupiga ramli. Wayadhunnuna, na wao wenyewe wanadhania annahu haramun faqat, kwamba hili jambo ni haramu tu. Kwani mlevi si anajua kama ulevi ni haramu, lakini analewa? Na mzinifu naye anajua kama uzinifu ni haramu, lakini analewa. Basi lile kwamba jambo lile wanaitakidi hili ni haramu, lakini si ukafiri. Ni haramu kweli, lakini si ukafiri. Basi kuna baadhi ya watu huitakidi ramli, huitakidi uchawi ni haramu tu, lakini si ukafiri. Ndio bado wanajipa moyo katika kuyafanya hayo mambo. Labda Mwenyezi Mungu atasamehe. Mwenyezi Mungu kasema hamsamehe mshirikina, lakini haya mambo ya kupiga ramli haya, na baadhi ya watu huitakidi kupiga ramli ni halali kabisa. Niliwahi kumsikia mtu kakaa hivi nyumbani kwake mwenyewe, kaeka kamera hapo, anarekodiwa, anasema wallahi billahi tallahi, ramli inafaa, ramli ni halali, na anayesema kupiga ramli haifai huyo ametoka katika Uislamu. Hey. Ya subhanallah, imefikia hivyo? Ndio inatetewa ramli kwa nguvu zote hivyo. Ramli nini? Ramli ni kujidai unayajua mambo ya ghaibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahusisha katika nafsi yake. Kumwambia mtu wewe ikiwa hivi utapata nuksi, nani kakwambia maneno hayo wewe? Kama kuna shetani anayekuletea habari hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wanaoletewa habari na mashetani ni waovu. Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin? Tanazzalu ala man? Ala kulli affakin athim yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Kama kuna shetani ndo anakuletea baada ya kupiga mahesabu yako mazagazaga, anakwambia hapo huyo mwambie hivi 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 hivi. Mwenyezi Mungu anasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, nisikupeni habari ni juu ya nani wanateremka mashetani. Mashetani huenda kwa nani vipenzi vyao? Tanazzalu ala kulli affakin athim, mashetani wanateremka juu ya kila mzushi mwingi wa madhambi. Hii ni ishara kwamba huyu mtu ni mwingi wa madhambi. Mashetani hawa, kwa taarifa yenu, yulquna sam'a, wanakwenda kutega masikio huko mbinguni huko, lakini mujue wa aktharuhum kadhibun, wingi wao ni waongo, kwa sababu sasa hivi halitegeki sikio huko juu. Zamani ilikuwa wanakwenda wanatega masikio, wanaiba siri huko juu, wanasikia minong'ono ya malaika, kisha wanakuja kwa wale mijipigaji ramli, mijikuhani yao, wanawaambia kesho kutakuwa na hivi na hivi na hivi, linatoka jitu mbele za watu, kesho nimepiga hesabu zangu kitatokea hivi, na kweli kinatokea. Kashapewa habari na mzee. Wakati mwingine kinatokea kweli. Basi tena watu ikawa akili zao zote ziko kwa wapiga ramli, hawakosei hawa wakipiga hesabu zao, hesabu zao zote zipo kwa mijitu, mikuhani, michawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza habari hiyo na amebashiri ya kwamba hawa mashaitani, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Haya mambo mazito jamaa. Hawa mashaitani hawa la yuhuna ila awliyaihim, wanapeleka habari kwa vipenzi vyao, liyujadilukum, ili wakutieni nyinyi katika fitna, wakutoeni katika dini, wakupelekeni katika mambo ya kiganga ya kichawi. Wa in ata'tumuhum, kama mtawatii. Mtu anakupa habari wewe, ye kapewa habari na shetani, ukimtii, innakum la mushrikun, mshaingia katika ushirikina, kumshirikisha Mungu, kwa sababu mambo ya ghaibu anayeyajua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao mashetani hivi sasa hawana ile nafasi ya kwenda kutega sikio huko juu. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', tulikuwa sisi tunakwenda kukaa huko maqaida lis-sam', pahala pa kutega sikio. Lakini faman yastami' al-ana Yajid lahu shihaban rasada, anayekwenda kusikiliza hivi sasa huko mbinguni ambako walikuwa wakienda kuibaiba siri, sasa hivi shihaban rasada, kuna kimondo kikali kinampiga, anatimuliwa mara moja. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tumekwenda kuitizama mbingu sasa hivi kutaka kuibaiba siri, minong'ono inayonong'ona huko. Oh, fawajadnaha, tukaikuta hivi sasa muliat, imejazwa harasan, ha? Walinzi, au sio? Shadidan, waliokuwa wakali wa shuhuba. Sasa anasema utawakuta watu wanaingia katika mambo ya kupiga ramli na uchawi na wanadhania kwamba hilo jambo ni haramu tu, wama yashuruna annahu alkufr, wala hawahisi kwamba hilo jambo ni ukafiri, sio haramu tu, mtu anakufuru. Fayadkhuluna fi taallumi asimiyai wa amaliha, wanajiingiza sasa kujifunza aina za uchawi huo unaoitwa simia na kuufanyia kazi. Wa hiya mahdhu sihr, nao huo ni uchawi wa moja kwa moja. Wa fi aqdi almar'i an zawjatihi wa huwa sihrun, na katika ndoa ya mtu kwa mkewe. Hayo mambo tulotangulia kuyataja hayo, kwamba ndoa yako ili iwe hivi na hivi, ili ndoa iwe na mapenzi, ili iwe hivi, basi iwe hivi na hivi na hivi, huo ni uchawi tu. Wa fi mahabbati zawji limraatihi wa bughdhiha au wa bughdhi ba'dhiha bibadhihim, na mwanamke kupendwa na mumewe au kufanya uchawi ili mume amchukie mke fulani. Labda mwanamke anakwenda kwa mganga, mumewe kaongeza mke wa pili, basi anamwambia nakufanyia mazagazaga ya hapa haya, au nifanyie mazagazaga fulani ili mume wangu anipende mimi tu asimpende fulani. Yani huu ni aina ya uchawi inaitwa asarfu wala asfu, kugeuza mapenzi na kuvuta mapenzi. Yani kama huyu anampenda yule, geuza yale mapenzi yaje kwangu, kuta hivi wanafanya. Hizi ni aina za uchawi. Wa ba'dhiha wa bughdhiha wa ashbah dhalika bikalimatin majhulatin aktharuha au akthariha shirkun wa dhalal, na watu wanayafanya mengi yanayofanana na hayo, bikalimatin majhulatin aktharuha shirkun wa dhalal. Watu utakuta wanatamka maneno majhula yasiyojulikana, au wanaandika maneno majhula. Unaandikiwa kitu hivi katika karatasi, miherufi ile imeberuliwa juu chini hivi, ye mwenyewe alaandika, ukimwambia soma hapa lugha sahihi nielewe, hichi ni Kiswahili au Kiarabu, hawezi kusoma, lakini kashakutisha. Unaikuta nazi hivi leo, sasa hivi, sasa hivi hapa, sasa hivi nazi tukainunue pahala, nazi safi wala sio ganga, kisha tuichukue tuiandike zile alif b, alif ba ta tha, zile tuziandike mwanzo mpaka mwisho, lakini twaziberua berua, b tuiweka mwanzo tuweka wapi, kisha tukaiweke nje ya mlango wa kizingiti cha mmoja wetu hapa, kama huyo mtu ajaingia uchizi. Yani ule woga tu kwamba nisharogwa, mwenyewe anaingia uchizi. Hatujamroga kamwe, ni kwamba tumechukua tu ile nazi tumekwenda kuiweka pale. Wakati mwingine vitisho tu basi, wakati mwingine mtu kitu kidogo tuseme ile nazi niliyoiona pale nyumbani, sijui khabithi gani ule anibania, kumbe nazi haina mpango wote. Yanaandikwa andikwa maherufi yasiyojulikana, au mtu anamsomea mtu zinguo hilo, lakini atamka maneno yasiyojulikana. Tamka kitu tukusikie. Ruqya ni Qur'ani na dua zimefundishwa Mtume. Wasema nini wewe? Mbona mazaga mazaga tu? Sema kitu nielewe. Lakini yanafanyika hayo na watu wanaitakidi kwamba ni haramu tu, bali hayo ndugu zangu ni katika mambo ya shirki. Thalathatun la yadkhuluna aljanna, kuna watu watatu hawatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mudminu khamrin, mtu mwenye kudumu kunywa ulevi, kadumu mpaka kafa na ulevi wake, hawa watu hawatoingia peponi. Waqati'u rahimin, na mtu mwenye kukata ukoo, mwenye kuwakata ndugu zake, ugomvi katika familia kila siku. Wa musaddiqun bisihri, na mtu mwenye kusadikisha uchawi, ukiamini ule uchawi kwamba ndio ushaambiwa hapa tutakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi, ukauamini ule, peponi huendi. Nimalizie mazungumzo yangu kwa dakika mbili zilizobakia kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna ruqa wattamaima wattiwala Shirkun. Sasa wale wanasema kwamba kupiga ramli sijui mambo ya kufunga funga maherizi si ushirikina, wainue masikio vizuri. Yaani hapa hatukomoani, hapa tunaletana katika jambo la usalama wa nafsi zetu. Basi ni hivyo tu. Acha jambo baya, njoo katika jambo jema. Sisi tumesifiwa ni umma bora kwa sababu hii, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil. Ndugu yangu, acha baya hili, fanya zuri hii. Hii ni salama yako mbele ya Mola wako. Mtume anasema inna ruqa, hakika mazinguo yasiyoeleweka, sio ruqya, ruqa, mizinguo isiyoeleweka. Yaani ndo mtu kaekwa hapo akawa yule anomzingua mgonjwa kaekwa chini, yule anozingua yule, ndi lugha inaeleweka akisema hivyo, kuzingua sawa. Yule anozinguliwa yule anaondolewa nuksi yule mgonjwa yule, huyu mzinguaji anatamka maneno hayaeleweki, lugha gani? Mzuka mara umepanda, mara kapandisha sauti, mara kajitupa chini, mara kagaragara kama nyoka hapo, tafrani tupo, mpaka yule anaosomewa aende mbio, aogope kwamba mbona mambo yashakuwa hivi sasa, mbio, pesa kashaziacha huko huko. Jamaa anasema wajinga ndo waliwao, kesho harudi tena yule. Mwingine anakuja pale analiwa, wajinga ndo waliwao, hivyo hivyo anatisha watu tu. Wakati mwingine mpaka wengine hukaba roho, yani anajifanya kusomea, akimuona yule anamsomea hatikisiki, yuko vile vile amtizama tu, ndi uongo eti atikisike nini, kamtizama. Basi ili amtishe hujifanya yeye yule msomeaji mzinguaji kama kapandisha shetani. Sasa huanza kumkaba. Sasa jamaa hupangua ile huenda mbio, kisha akaenda huko huenda kuambia tu yule ni shetani kubwa, mpaka linakaba, hana lolote. Ashakuona wewe umetumbua macho hapo, ili njia kukutimua kubie mabao, akukabe roho, ukimbie. Ukimbie. Kisha ukahadithie watu kwamba mwenye roho ya kiume ndiye akasomee pale. Yule anaonesha ana jini kweli, yule mkali kweli kweli, lakini mimi roho yangu dhaifu, siwezi, anibia mabao. Haya yote hayo ya nini? Inna ruqa, mazinguo yasiyoeleweka. Hata kama mtu anakuandikia sijui kombe, sijui ndio, sijui kama hivyo vitu vipo huko. Kombe, anaambiwa mtu chukua ile kombe, lakini hicho kilichoandikwa hapo mara limepigwa nyota juu mpaka chini hivi, umeberuliwa mwezi hivi, alafu Muhammad imegeuzwa juu chini hivi, jina lako nani? Tena yuko serious wakati wa kuandika, ukimtizama mpiga ramli, hey, jina lako nani wewe? Lekono linatingisha kama hivi, andika taratibu basi. Kono lile ni kutishwa wewe, raha imeberuliwa imewekwa hivi, kisha unaambiwa zafaran, nenda kanywe hiyo, nenda kafanye hivi hiyo. Mazinguo yasiyoeleweka. Watamaima, na kutundika herizi. Herizi, kufunga maherizi kwa ajili ya kinga. Mtu akaitakidi kwamba sijui akifunga kule kwetu watu wanafunga mvuje, sijui kitu gani, alimradi mashaka, ukindu ule unafungwa mafungo 7, mtu ufungwa shingoni, mambo chungu mzima, herizi. Mtume anasema maneno haya, hasa maneno yangu, inna ruqa watamaima, na herizi, watiwala. Tiwala kwetu sisi huita limbwata. Nini limbwata? Limbwata ni kama kitu hivi ndo hupewa huyo mwanamke, labda atie kwenye chakula cha mumewe ili yule mume ampende. Akipokea mshahara tu ampa mkewe, mke wangu gawa hapo. Yaani zuzu. Yaani mwanamume anakuwa zuzu. Muhitaji hilo limbwata, huku uletaje? Ni hilo limbwata eh? Hey. Sasa kuna siku mwanamke alimwekea mumewe chakula akamtilia hilo limbwata. Si aje ale paka bwana. Kabla ya kula mume akala paka chakula kile. Yule mwanamke aendapo yule paka alikuwa yuko chini ya miguu yake. Si harusini, si mazikoni. Alitaka mume amfanye zuzu kama hivi kwamba yule mume twende tu, twende. Ile shughuli ya paka. Sasa akifika harusini, shoga yangu vipi? Mbona unakuja na mapaka hapa? Mwenzangu, limenikuta. Nini? Nimemtilia mume wangu, huyu naye kimbelembele anampiga makofi hapo. Kimbelembele kaja kula yeye. Unaelewa? Ikawa katika hali kama hiyo, aibu mtaani, paendapo paka. Paka hasikii haoni. Almuhim, haya mambo haya Mtume kasema shirkun, huu ni ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katamka maneno haya, wama yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha. Naktafi bihadha alqadr. Almuhim, tumejaribu kidogo kuzungumziana kwamba mambo haya ya ushirikina ni ya hatari, na sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na tusimshirikishe na chochote. Mtume anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.